Bana, hizi wiki mbili wiki tatu zimekuwa ni wiki nzuri sana kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa, Diamond Platnumz alifanikiwa kufanya show kubwa kabisa Uingereza, na baada ya hapo moja kwa moja Diamond Platnumz akaenda Marekani, na alipoenda Marekani amefanya show ya Summer Jam, na unaona watu wengi wamemsifia sana na wanasema kwamba huu ni mwanzo mzuri sana kwa Diamond Platnumz kuanza kututambulisha vizuri kimataifa wa Tanzania. Na baada ya hapo Diamond Platnumz amerudi tena Uingereza, lakini aliporudi tena London siku ya jana, kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya na mashabiki wake wanasema hapa kuna jambo ambalo linaenda kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Breezy, msanii wa Marekani anaitwa Chris Brown au Breezy. Sasa jana Breezy alikuwa na show huko London na ilikuwa ni siku yake ya pili huko London, na moja kwa moja kuna wasanii wengi sana ambao walihudhuria katika hiyo event. Sasa moja kwa moja Diamond Platnumz na yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye show ya Breezy huko London. Kuna video mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz ameshare siku ya jana akiwa anashangaa performance kali kabisa ya Breezy, na utaona hapa msanii Diamond Platnumz ametulia na angalia kwa umakini kabisa, lakini baada ya msanii Diamond Platnumz kuangalia show ya Breezy akakaribishwa backstage, na hapa ndipo ambapo wasanii mbalimbali wakubwa wanakutana kwenye show ya Breezy. Sasa moja kwa moja jana usiku huo Diamond Platnumz alikuwepo pamoja na Davido huko backstage, na watu wengi wanatamani sana kwamba pengine Davido alifanya juu chini kumkutanisha Breezy pamoja na Diamond Platnumz, na hiyo ndo sababu ambayo ilipelekea pengine Diamond Platnumz aweze kuhudhuria kwenye hiyo show. Hivyo tunasubiri updates mbalimbali kuhusiana na jambo ambalo limetokea usiku wa jana, lakini hadi sasa hivi hakuna picha yoyote ambayo imepostiwa ya Diamond Platnumz akiwa na Breezy, lakini tunatumaini kabisa kwamba Breezy pamoja na msanii Diamond Platnumz usiku wa jana walikutana, kwa sababu Davido lazima tu alikutana na Breezy. Hivyo moja kwa moja Davido lazima alimuunganisha Breezy pamoja na Diamond Platnumz. E bana, tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba muunganiko huu utaleta nini, na imagine msanii Diamond Platnumz akifanya kolabo na Breezy, hilo ni jambo ambalo litakuwa ni jambo la kidunia haswa. E bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi, na see you next time.